Haya basi, asubuhi ya leo ama mchana wa leo tungependa kumshukuru Mungu, na hapa nipate kuelezea kwamba hili ni dhehebu la Kenya Assemblies of God Eldoret Christian Center Children's Ministry, na tumekuja mahali hapa ili tukaweze kusema pamoja nasi kwa sababu ya Easter holidays ama sherehe za Pasaka. Ai, semeni kuwa miss. Tumekuwa na muda mrefu, majuma kadhaa hatujaweza kuwa pamoja na nyinyi, lakini kwa sababu ya hekima ambayo Mungu ametujalia, basi tumeweza kupata njia hii mwafaka ya kuweza kuwasiliana pamoja na sisi. Hivyo basi ningependa kuweza kuwakaribisha mahali popote mlipo, rafiki zetu. Kusema kweli tumewakosa sana. Hivyo basi tunaomba ya kwamba muungane pamoja na sisi ili tukaweze kuwa na ujumbe wa siku ya leo, tukaweze kuwa na mafunzo ya siku ya leo kwa sababu ya Easter holiday, na pia huu ukiwa ni mahubiri yetu ya kwanza kupitia mtandao. Naamini ya kwamba wazazi wetu wataweza kutusaidia na wataweza pia kuturuhusu kutumia vyombo vyao vya simu ili tukaweze kupokea mahubiri haya na mafunzo haya kutoka hapa kanisani mwetu. Ningependa kuwakaribisha sana. Hivyo basi bila kupoteza wakati, ningependa tuweze kufungua na neno la maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tungependa kukushukuru sana mchana wa leo. Asante ni kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu kwetu, umetujalia wokovu, umetujalia uzima, umetupa na afya njema. Bwana, hatuchukulii jambo hili bure, bali tungependa kukushukuru sana ni kwa sababu ya hicho kibali chako. Asante ni kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi tangu siku ya mwisho tulipokutana katika kanisa hili na hata mpaka sasa ambapo umetujalia ili tukaweze kunena pamoja nasi mmoja kwa mwingine. Mungu, tunaomba ukaweze kutujalia neema yako, ukaweze kutujalia rehema zako, na ukaweze kutupa masikio ambayo tutaweza kusikia kutoka kwako. Tunaomba ya kwamba Bwana ukaweze kutusaidia ili Bwana tukaendelea kukutumainia wewe, maana wewe ndiwe msaada wetu. Hivyo basi mfano mafunzo haya yote tuyakabidhi mikononi mwako Bwana, kuanzia sasa na hata kumalizia, hebu ukaweze kuwa upande wetu, maana ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Sasa basi siku ya leo tuna mtumishi wa Mungu ndugu, ama kabla sijaendelea nisimtambulishe, sijajitambulisha. Majina yangu naitwa Mwalimu Peter Karanu, tuko hapa na Ticha Karao pia yuko pamoja nasi, Hedi Mama Baraka, na leo tutazungumziwa pia na mwalimu wetu mpendwa Ticha Hamisi. Ningependa kuwajulisha pia tuko na Ticha Wairimu tu muhimu. Ticha Hamisi yuko mahali hapa kuweza kutunenea neno la Mungu. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, karibu sana ukaweza kutunenea neno la siku.
Amen. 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 Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Boys and girls, how are you? I hope uko sawa pale nyumbani baada ya muda mrefu hatujakutana kanisani kwa sababu ya sheria ambayo serikali ilipeana na sisi tunatii kama kanisa. Ni vizuri kunyenyekea na kufuata sheria. Nafikiri hata wewe pale nyumbani unafuata sheria. Serikali imesema tuvae mask, yangu iko pale, nikitoka hapa nitaivaa. Alafu tunao mikono na usiende kucheza kule nje na watoto wengine, kwa sababu ugonjwa wa korona ni ugonjwa ambao unaambukizana. Wewe kama hauna na mwenzako rafiki yako mnacheza naye anao, atakuambukiza na wewe utaambukiza mom, utaambukiza daddy, sister, your sister, your brother, nyinyi wote. Kwa hivyo njia nzuri ni kukaa nyumbani. Ndio maana hata serikali ilifunga shule, usiende shuleni uambukizwe ugonjwa, ukae nyumbani, usicheze na wenzako, cheza kwenu, fanya homework ile ulipewa, na kama hukupewa, ambia mom ama daddy ama yule mnaishi na yeye akuandikie homework na akusaishie, akumakie, na wewe ni good boy, najua utaifanya na utapata tick, na zaidi ya yote najua haya, huu ugonjwa utaisha na tutarudi kanisani. Lakini kabla hatujarejea kanisani, niko na ujumbe ambao nataka tushirikiane pamoja na wewe, na huu ujumbe ni ujumbe wa Pasaka. Manake msimu huu ambao tulio nao ni msimu wa Pasaka, lakini hatuko kanisani, lakini tunakufikia wewe ukiwa hapo nyumbani, na ili ujumbe wa Pasaka ukaweze kuwa dhahiri katika maisha yetu. Kama vile tumeimba wimbo ambao marafiki zetu wameimba. Hao marafiki ni wazuri, unaona wao wamekuja, wako tayari. Unataka kusikiza ujumbe?
Tuko tayari teacher.
Mko tayari?
Tulikuwa tumemiss hata mahubiri ya church.
Oh, very good. Hey, naona mmekuja kwa wingi.
Lazima, lazima, lazima.
Ah, very good, very good, very good. Sasa mimi nataka msikize na mtege sikio kama ule wimbo tumeimba unasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wangu.
Wa uzima wa milele.
Ah, wachia hapo, wachia hapo, hapo hapo, pause. Ya kwamba Yesu ni wangu Wa uzima wa milele. Ujumbe ambao nataka kufundisha leo ni kwamba Jesus is mine. Everybody say Jesus is mine.
Jesus is mine.
Kwa Kiswahili, Yesu ni wangu.
Yesu ni wangu, ni wangu peke yangu.
Huyu ati ni wako peke yako, ni wa Karisi, ni wa Jane, ni wa Mary, ni wa Peki, ni wa Dadi, ni wa mama, na ni wako pia na ni wangu, kwa sababu huyu Yesu wakati ambapo alikuja kufa hapa duniani, kwanza nafikiri Mungu alimuita kule juu, alimuita akamwambia kuja uone.
Eh! Na ni wangu. Sawa.
Mnaona video?
Eh.
Basi Yesu akaitwa akaambiwa, hebu njoo. Yesu akatii, kwa sababu Yesu ni mtiifu. Yeye alitii na akaenda. Mungu akamwambia, hebu angalia huko chini. Alipotazama chini, ambaye ni dunia, sasa yeye yako mbinguni, akaambiwa angalia chini.
Na picha mimi sijaona Yesu.
Alipoangalia, Yesu ndio huyu, ndio huyu. Hii ni picha ya Yesu.
Ah, najua kusmile.
Unaona hapa smile. Vile Yesu amesmile. Yesu anapenda kusmile. Sasa Yesu akaambiwa angalie. Alipoangalia hapa chini, akaona vile watu wanapigana, vile watu wanauana, vile watu wanafanya mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Na Mungu akamwambia Yesu, sasa mimi nataka nikutume huko. Unaona vile watu wanafanya mambo hayo mabaya? Huko huko ndio nataka uende. Na Yesu hakukataa vile huo unakataa kabisa. Ati unatumwa dukani unasema mimi siendi na siendi na siendi, unakataa. Wewe unakataa.
Ai, kwetu ni kunoma, kuko na fimbo
Sumbuka siku hiyo. Oh, huwezi kataa.
ngumu.
Hata kama hakuna fimbo ni vizuri kutii. Unaenda vile umeagizwa ufanye na mama na dadi ama yule unaishi na yeye. Kama amekutuma uende dukani, unatii na unaenda. Kama Yesu angetumwa aje hapa duniani akatae, aseme mimi siendi, unaona huko vile watu wanaona mimi sitaki kwenda kuuliwa.
Angechapwa.
Angechapwa, kitu kingefanyika, wewe ndio ungewekwa msalabani. Wewe ndio ungepigwa mkono wako kwa hebu leta mkono wako ndio huu, ama nitumie mkono wa pekee.
Oh, okay.
Huu mkono wa yule anaitwa nani?
Kiprono.
Kiprono. Mkono wa Kiprono hapa ndio angepigwa. Kiprono ndio ungepigwa msumari hapa.
Ai, ai, ai,
Ungesikia aje? Haya uchungu. Ungesikia uchungu kama Yesu angekataa. Unaona hasara ya kutokutii. Kama Yesu angetii, wewe ndio ungewekwa msalabani.
aki.
Lakini Yesu akaja na akaanza kupitia shida. Kwa sababu ya watu ambao alikuwa ameambiwa awaletee ujumbe, walikuwa ni watu ambao ni wezi, walikuwa ni watu ambao ni wahalifu, walikuwa ni watu ambao ni wauaji, walikuwa ni watu ambao ni wanasema uongo, walikuwa ni watu ambao ni wabaya kabisa.
Oh, au wote.
Na Yesu akaja akiwa mzuri.
Oh,
Na sasa unajua mtu mzuri na mtu mbaya hawezi kutembea pamoja.
eh, kweli teacher.
Kwa sababu yeye anataka, anawaambia msifanye mambo mabaya na hao wanakataa. Kwa hivyo wao watakuwa maadui.
Hata mimi nilikuwa na rafiki mwenye alikuwa anatusi watu nikachana na yeye.
Huyu rafiki mbaya mwenye anatukana huyu achana, hata ni vizuri uliachana na yeye. Sasa funzo letu mahali ambapo nataka tusome kuhusiana na Pasaka. Ujumbe wa Pasaka tunaupata katika Mathayo 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi 54, kwa sababu ni hadithi ambayo ni ndefu, lakini hatutasoma yote. Nitasoma vipengele ambavyo ni vya muhimu kwa sasa. Zote ni za muhimu, lakini kwa sasa. Hii ni historia ya kwamba ilikuwa asubuhi ambapo viongozi walimwendea Pilato, wakaenda kumwambia kuna mtu ambaye amekuja huku na huyu mtu ni mhalifu. Huyu mtu anafanya mambo, anatamka mambo ambayo sio mazuri. Hao watu wakaanza kumzingizia Yesu kwa Pilato. Wanaanza kumwambia huyu mtu anatuambia tusifanye mambo vile tumekuwa tukifanya. Huyu mtu hastahili kuishi. Huyu mtu anastahili kuuawa.
Yes.
Sasa ni Yesu anamzingizia. Anastahili auawe. Lakini Pilato akasema hivi, mimi sioni shida ya huyu mtu. Baada ya kusikiza malalamishi yao yote, akasema mimi sioni shida ya huyu mtu. Kwa nini auawe? Wao wanasema auawe, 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 kwa sababu ya kuambia waache kufanya mambo mabaya. Walitaka Yesu auawe ndio kusiwe na mtu ambaye atawaambia kuhusu dhambi, kwa sababu mission Ama kazi ambayo Mungu alimtuma Yesu kuja duniani kufanya ni kuja kueleza kuhusu dhambi, watu waachane na dhambi. Lakini hao watu wakakataa na wakamdhihaki, wakamwekea mambo ambayo, wakamsingizia mambo ambayo ni ya uongo, na hatimaye mwishowe wakamweka msalabani. Na niko na mstari wa kukariri ambao uko katika Waibrania 12 mstari wa pili ba. Kwa Kiingereza inasema Hebrews 12:2b, ambayo inasema hivi: he endured the cross despising the shame. Narudia tena, Hebrews 12:2b, he endured the cross despising the shame. Tunaweza tukasema pamoja na nyinyi?
Eh, teacher.
Munaweza kujaribu?
Eh. Hebrews 12:2b. He endured the cross despite the shame. Hebrews 12:2b.
Okay, sawa. Haya, wacha nisikie boys and girls, tunashindana. Unajua wao wako nyumbani na wewe uko hapa. Kwa hivyo nataka kusikia wao pia vile watasema.
Eh.
Nataka waseme umeshika haya, wacha wao waseme alafu tunarudi kwenu.
Mimi nimejua, mimi nimeshika. Eh.
Okay boys, I want boys and girls, I want you to repeat after me.
Sawa.
Hebrews 12:2b. 1, 2, go. Hebrews 12:2b. He endured the cross, despising the shame. One more time. Hebrews 12:2b. He endured the cross, despising the shame. One more time. Hebrews 12:2b. He endured the cross, despising the shame. Zamani ilikuwa wahalifu ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo serikali imekataa. Ukipatikana wewe ni mwenye umefanya ile kosa, unawekwa kwenye msalaba. Na ukiwekwa kwenye msalaba, ilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa ni la aibu. Kwanza unavuliwa nguo, unawekwa pale msalabani, alafu unapelekwa mahali ambapo watu wanapita wengi, mahali ambapo ni njia panda, crossroad. Hapo ndo unapelekwa, kila mtu aweze kukuona ya kwamba wewe ni mhalifu. Alafu baada ya kutoka hapo, ukishawekwa msalabani, umeonekana na kila mtu, unatolewa hapo, basi wewe unaenda kuzikwa, kwa sababu wewe umefanya mambo ambayo ni chukizo kwa serikali.
Ticha, ticha, ticha. Walikuwa wanafanya mtu aone aibu, lakini iko kwa msalaba.
Alikuwa anaonekana hivi. Wewe ukitolewa nguo ubaki na chupi peke yake, utasikiaje?
Ai. Ticha, wacha ya hizo. Mimi siwezi.
Niache. Ilikuwa hivyo. Ndipo uliona Yesu, hapo ukiona picha ya Yesu unaona yeye akiwa ametolewa, amevuliwa nguo. Kwa hivyo ilikuwa ni aibu.
Aibu haki.
Lakini Yesu akavumilia kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Na ndiposa hapa Biblia inasema he endured the cross despising the shame. Shame ni aibu kwa sababu yetu sisi wote. Na huyu Yesu kwa sababu yeye alipitia hayo yote kwa sababu yako, kwa sababu yangu, kwa sababu yetu wote. Huyu ni rafiki ambaye ni mzuri. Na wewe ukiwa na rafiki mzuri, wewe unampea nini? Unampea zawadi, sio? Kwa hivyo mimi
Na share naye vitu zangu.
basi mimi niko na wimbo ambao nimetungia rafiki yangu ambaye anaitwa Jesus.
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 Jesus is my best friend.
Ticha, ticha.
Yes.
Jesus ni rafiki yangu pia.
Ni rafiki, ukikubali akija kwa maisha yako anakuwa rafiki yako.
Unajua ako kwa hati yangu.
Hapo kwa hati yako katikati.
Anaishi ndani yangu.
Basi huyo sasa ni rafiki yako. Ukimkaribisha yeye atakuja. Yeye hawezi kujilazimisha kwako. Yeye ni wewe umkaribishe, umwambie Yesu, karibu katika maisha yangu, na yeye ataingia.
Sasa hata mabeshteni wanatusikiza, si wamfungulie Yesu aingie kwa roho zao.
Tutawaombea. Wakati tunamaliza, tutawauliza wamruhusu Yesu aingie katika maisha yao, alafu akuwe best.
Akue beshte.
Yesu ni best.
Beshte.
Alafu tukimaliza tutaimba wimbo wa Yesu ni best. Unajua huo wimbo? Yesu ni best.
Tena ninaipenda.
Basi tutaimba baada ya kumaliza Bible lesson, sawa sawa?
Sawa, teacher.
Haya, huu wimbo unasema I have a friend who really loves me.
I have a friend who really loves me. He loves me. He loves me. I have a friend who really loves me. And Jesus is his name. He died upon the cross to save me, to save me, to save me. He died upon the cross to save me and rose up from the grave. I live it to serve my Savior, my Savior, my Savior. I live it to serve my Savior, for he's my Lord and King.
And Jesus is his name. Huyu Yesu alikubali kuwekwa msalabani na akafa kwa ajili yako na yangu. Huyu Yesu kama angekataa kufa msalabani, sisi ndio tungekuwa kwenye hii shida yote ambayo Yesu alipitia, lakini akavumilia machungu hayo yote ya kuwekwa pale msalabani. Msumari ukapigwa kwenye viganja vyake vya miguu na kwenye mikono yake, na
Alipigwa hivyo kwa sababu yetu, teacher.
kwa sababu yako na kwa sababu yangu, kwa sababu ya mama na dadii na kila mmoja, kwa sababu wewe ndio ungewekwa kwa msalaba na wewe ndio ungepigwa, ungepigiliwa
Ni mimi ningefanyiwa hivyo. Oh, ningesikia uchungu kama yeye nitoke damu hivyo.
nyingi. Yesu alivuja damu nyingi sana, lakini akavumilia mateso haya yote.
Basi Yesu ni rafiki yangu.
Yes, ndipo sasa tunamwimbia tukasema, I have a friend who really loves me.
Who really loves me.
He really loves you, and he loves mom, he loves dad, and he loves Shosh, and also Muka, all of us. Is a loving Jesus.
Anapenda hata wale watoto wadogo.
Wote wote, hata wale wadogo, hata yule mwenye bado ananyonya, anampenda.
Anapenda hata chokosh.
Wote anawapenda kwa sababu
Hata wale teacher wenye wanatumia drugs, Christ anawalove.
wote wote anawapenda. Kwa hivyo haya, tulia, wacha nielezee kidogo tunapoelekea kumalizia. So huyu Yesu alipowekwa pale msalabani, tukio hilo limeweza kutukomboa sisi kutoka kwenye dhambi. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inaosha dhambi, inaosha makosa yoyote yale ambayo sisi tumefanya. Na ndiposa kuna wimbo wa mwisho ambao unasema what can wash me, what can wash away my sin? What can
And wash away my sin, nothing but the blood of Jesus.
what whole again?
What can wash away?
Nothing but the blood of
Nothing but the blood of Jesus.
oh,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus.
of course, nothing that can wash away our sins except the blood of Jesus.
Na teacher,
Of course, Jesus is a loving Jesus and he cares for us and he is ready to forgive our sins. Are you ready?
serikali ilisema tuoshe mikono na sanitizer. Sanitizer tuwezi katuosha tukaachana na dhambi.
Sanitizer ni ya uchafu. Sanitizer ni kama mikono yako iko na germs. Unajua germs
Kwa hivyo sanitizer ni ya mkono, alafu damu ya Yesu inaosha moyo
ni ya mkono, inaosha moyo wako ambao ni wa dhambi, moyo ambao ni wa giza, moyo ambao unasema uongo, moyo wa yani roho ambayo ni ya giza.
na kuwa safi, alafu nakuwa friend ya Yesu.
Damu ya Yesu inaosha. Unakuwa friend ya Yesu wakati ambapo unamwambia Yesu, nakukaribisha wewe katika maisha yangu, unioshe na unisamehe makosa yangu. Mimi ninataka kuwa mtoto mzuri na mtoto ambaye anakufuata wewe. Basi Yesu anaingia katika maisha yako. Kwa hivyo nataka tuombe tunapomalizia, tunapokumbuka Pasaka hii ambayo inaleta mabadiliko katika maisha ya kila mmoja. Ni makumbusho tu ya yale Yesu aliyotufanyia pale msalabani, na ni mambo ambayo ni dhahiri katika maisha yetu.
Hebu funga macho yako tuweze kuomba. Baba wetu, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu ambao hakika tunakumbuka kufa kwako katika maisha yetu. Naomba ya kwamba tukio hili ambalo wewe uliweza kupitia miaka mingi iliyopita, hebu ukazidi kudhihirika dhahiri katika maisha yetu, katika maisha ya mvulana huyo, katika maisha ya msichana huyo, maisha ya mama huyo, maisha ya mzee huyo, kila mmoja tukaweze kupata kumbukumbu hii katika hali ambayo italeta mabadiliko katika maisha yetu ya Kikristo. Asante kwa kumtuma huyu Yesu na akapitia hayo yote akavumilia kwa ajili yetu. Asante kwa sababu wewe utazidi kuwa pamoja nasi hata katika hali hii ya nchi ambayo ni nzito, lakini kwa yote tunakutumainia wewe, maana neno lako linasema ya kwamba tuweze kukushukuru katika kila jambo. Hatunung'uniki, bali tunaomba ukaweze kutuondolea janga hili la korona likaweze kutoka na tukaweze kurudia maisha yetu kama kawaida. Hata nchi nzima, Mungu wetu, rais pamoja na viongozi na wengine wote wanapowaza na kuwazua jinsi ya kuweza kuongoza nchi hii kuepukana na jambo hili, kawape hekima na maarifa. Mvulana na msichana huyo wanapokuwa pale nyumbani, Mungu wetu, tunaomba pia nao ukazidi kuwalinda na kuwatunza. Hakuna hata mmoja ambaye atakuwa mwadhiriwa wa janga hili la korona. Wote tutakuwa washindi, maana wewe ulishinda kifo katika jina la Yesu. Tubariki na ututendee mema katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini,